ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwa rehema zake na mapenzi yake ametuwafikisha kuufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hii ni aljumaa ya kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu mwezi wa 9 tarehe 3 mwaka wa 1447 Hijiria, ala sahibiha afdalu salam wa azka taslim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda ndugu zangu katika imani. Katika misimu ya kheri ukiwemo ndani yake, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anakupendelea kheri. Kuna watu ambao kila mmoja miongoni mwetu anawafahamu, tulikuwa nao Ramadhani ya mwaka jana, lakini kwa sasa wapo katika orodha ya wale waliotangulia mbele ya haki, lakini mimi na wewe tupo hai. Kuna nini hapa katikati? Wale Allah kawachukua, mimi na wewe Allah ametuacha. Hebu jiulize, kwa nini? Tafakari ndugu yangu Muislamu. Khutba yetu ya leo tutakumbushana hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ni ndefu kidogo. Hadithi ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu warda, anasimulia Abu Bakar radhiyallahu anhu ya kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuswalisha swala ya alfajiri. Baada ya kumalizika swala ya alfajiri, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakaa sehemu yake akatulia,
Hakusema kitu.
Mara nyingi Mtume sallallahu alayhi wasallama akimaliza kuswalisha alfajiri, ikiwa kuna neno la kusema anawaambia maswahaba au anawauliza,
nani miongoni mwenu ameota? Yule aliyeota anamsimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam ndoto yake, Mtume anatafsiri.
Lakini Abu Bakar radhiallahu anhu anasema baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kumaliza kutuswalisha swala ya alfajiri,
akatulia kimya
hadi wakati wa dhuha, jua limepanda, jua limekuwa kali, kimya, ametulia Mtume sallallahu alayhi wasallama.
Wakati wa duha, ghafla Mtume sallallahu alayhi wasallam akacheka.
Alipomaliza kucheka akatulia sallallahu alayhi wasallama
hadi adhuhuri.
Adhuhuri ilipofika, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaswalisha. Baada ya kumaliza kuswalisha,
Mtume sallallahu alayhi wasallam akatulia hadi muda wa laasiri.
Laasiri ilipofika, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaswalisha.
Amemaliza kuswalisha laasiri, akakaa hadi magharibi ikaingia.
Magharibi ilipoingia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswalisha.
Alipomaliza kuswalisha magharibi akakaa hadi Isha ikaingia.
Baada ya kumaliza kuswalisha swala ya Isha,
Mtume sallallahu alayhi wasallama akaondoka msikitini akenda nyumbani kwake. Hili jambo
likawashughulisha baadhi ya maswahaba radhiyallahu anhum. Baadhi yao wakamfuata Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu na kumwambia ya kwamba Abu Bakar, hebu mfuate Mtume sallallahu alayhi wasallama umuulize leo kuna nini, mbona amefanya jambo ambalo si kawaida yake.
Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu akawaambia wale maswahaba wenzake waliomuuliza, akasema hamna shida, nitaenda kumuuliza. Abu Bakar radhiyallahu anhu akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nimeambiwa na wenzangu kuna jambo ambalo umelifanya si kawaida yako, kulikoni?
Kuna nini? Mtume sallallahu alayhi wasallama akamsimulia
Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, akamwambia baada ya kumaliza kuswali alfajiri,
mliponiona nimetulia, nilikuwa naonyeshwa
mambo yatakayotokea hapa duniani na yatakayotokea akhera.
Akaanza kusimulia baadhi ya mambo, ndugu zangu katika imani.
Mtume sallallahu alayhi wasallama akasimulia ya kwamba nimeonyeshwa Allah subhanahu wa ta'ala ameukusanya umma wa mwanzo na umma wa mwisho, wapo katika uwanja mmoja. Amekaa kama televisheni anaangalia.
Umma umesimama kwa muda mrefu. Kisimamo cha siku ya Kiyama miqdaruhu 50,000 sana,
makisio ni miaka 50,000. Watu wamesimama, hakuna kupiga hatua moja kwenda mbele wala kurejea nyuma wala kuiambia nafsi yako acha nikae kidogo, hakuna. Kisimamo inaitwa siku ya Kiyama, min alqiyam, ni siku ya kisimamo. Wewe duniani si una mguu mbovu, siku ya Kiyama hakuna kukaa chini, ni kisimamo. Duniani si unatembea na mti, mguu mmoja umekatwa,
siku ya Kiyama mti haupo, utasimama na mguu wako mmoja.
Wale watu wakaambizana, twendeni kwa Nabii Adam baba yetu atuombee kwa Allah ili tuhesabiwe. Likatoka kundi la watu.
Haya ni mambo anaonyeshwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kundi likenda kwa Nabii Adam alayhi salam, ewe Adam, wewe ndo Abul Bashar, ndio baba wa viumbe. Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba kwa mikono yake na akakupulizia roho yake. Hebu tuombee kwa Allah,
ijulikane watu wa peponi waende peponi, watu wa motoni waende motoni. Nabii Adamu alayhi salam ataliambia lile kundi ya kwamba hapana, sio kazi yangu. Nendeni kwa baba yenu mwingine anaitwa Nuhu.
Kundi litaondoka mpaka kwa Nabii Nuhu alayhi salam.
Baada ya watu kufika, watamwambia Nabii Nuhu, tuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ndio nabii wa kwanza umetumwa duniani. Nabii Nuhu alayhi salam ataliambia lile kundi ya kwamba hapana, hiyo kazi siyo ya kwangu.
Nendeni kwa Nabii Ibrahim, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala.
Lile kundi sio la watu wa kawaida. Hapa ni kuonyesha nafasi ya wanachuoni mpaka siku ya Kiyama.
Hili kundi ambalo litakuwa linawafuata manabii
ni wanachuoni. Watakwenda hadi kwa Nabii Ibrahimu alayhi salam.
Nabii Ibrahim, wewe ni Khalilullah, ni kipenzi cha Allah, tuombee kwa Allah.
Nabii Ibrahimu alayhi salam analiambia lile kundi ya kwamba hapana, hiyo kazi siyo ya kwangu, siwezi. Nendeni kwa Musa.
Kundi linakwenda hadi kwa Nabii Musa alayhi salam. Ewe Nabii Musa, wewe ni kalimullah, kallamta Allahu taklima, umeongea na Allah bila pazia, bila kupitia Jibril alayhi salam, tuombee kwa Allah.
Nabii Musa alayhi salam ataliambia lile kundi la wanachuoni ya kwamba hapana, hiyo nafasi siwezi, siyo ya kwangu.
Nendeni kwa Isa ibn Maryam.
Kundi linakwenda kwa Nabii Isa alayhi salam. Ewe Isa, wewe ni ruhullah, Allah amekupulizia roho yake, Allah amekupa uwezo. Ulikuwa unachukua udongo unaufinyanga, unatengeneza kama ndege, kisha unapuliza
ule udongo, unageuka unakuwa ni ndege ya kweli kweli, ndege inaruka.
Allah alikupa uwezo wa kuhuisha vilivyokufa. Mtu kafa,
Nabii Isa alayhi salam ana uwezo kumwambia simama, mtu akarejea katika uhai wake.
Allah amekupa uwezo mkubwa.
Na kile ulichokula, Nabii Isa alayhi salam alikuwa akikutazama, anajua asubuhi umekula ugali na kisamvu, anakuambia umekula kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani.
Allah amekupa uwezo mkubwa. Hebu tuombee kwa Allah atuhukumu.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, haya tunayoyaongea anaonyeshwa live. Nabii Isa alayhi salam anawaambia wale watu ya kwamba hapana, hiyo sio kazi yangu, nendeni kwa Sayyid waladu Adam,
nendeni kwa Bwana kiongozi mwenye heshima,
nendeni kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kundi la watu hilo
hadi kwa Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam. Watu wakishafika kwa Mtume, ndugu zangu katika imani, ya Rasulullah, angalia hali tuliyokuwa nayo
siku ya Kiyama. Jua limeshushwa umbali wa maili moja kutokana na joto la jua, maji yanatoka kwa chini yanapanda. Kuna baadhi ya watu maji yamewafika kwenye miguu, kwenye fundo za miguu. Kuna wengine maji yamewafika kwenye magoti. Kuna wengine maji ambayo ni jasho
limewafika kwenye viuno, na kuna wengine lile jasho, na hiyo ni adhabu, ni kutokana na madhambi waliokuwa nayo wanadamu. Kuna wengine jasho limepanda mpaka kwenye koo, mtu amesimama. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba
wa minhum man yaljamuhu iljama, na kuna wengine jasho limefika mpaka kwenye mdomo. Hauna uwezo kwamba wa kupeleka mdomo juu ili maji yasifike, kalla, umesimama tu.
Na kuna wale watakuwa wamezama, umesimama maji yamefika juu. Miaka 50,000. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuambiwa haya maneno, ya Rasulullah, tuombee kwa Allah. Na hapa unaona nafasi na daraja aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuliko manabii wote waliotumwa na Allah. Ash-shafa'atul udhma, uombezi mkubwa. Nabii ataliambia lile kundi ya kwamba
ana laha, ana laha,
hiyo nafasi ni ya kwangu, hiyo nafasi ni ya kwangu.
Wallahi, jifahari, jifahari kuwa katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umma ambao umeumbwa mwisho, lakini siku ya Kiyama ndio umma wa kwanza kuhesabiwa, ndio umma wa kwanza.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ataondoka sehemu aliyokuwepo, atamfuata rafiki yake Jibril alayhi salam. Jibril ataenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam atasogea hadi karibu na arshi ya Allah, atasujudu pale,
sijida ambayo ni ndefu, makadirio yake ni wiki nzima. Amesujudu, anamsifu na kumtukuza Allah.
Katika riwaya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sifa nitakazo msifu Allah bado Allah hajanifungulia kwa sasa, sizijui. Allah atanifundisha siku hiyo hiyo ya Kiyama.
Na hakuna jambo zuri analolipenda Allah kama kumsifu, kama kumsifu. Angalia katika hadithi, katika Sunan, hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man akala aklata, yeyote atakayekula chakula, umemaliza kula chakula ukasema alhamdulillah, kumshukuru Allah, Allah anakufutia madhambi yako.
Umemshukuru Allah. Allah anapenda sana kushukuriwa, kusifiwa. La in shakartum la azidannakum, Allah kaahidi, mkiwa mnanishukuru mimi Allah, mimi Allah nitakuzidishieni. Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kusujudu kwa muda mrefu ataambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba
ya Muhammad, irfa ra'saka wa kul tusma washfa tushaffa.
Muhammad, inua kichwa chako, sema maneno utakayosema yatasikilizwa, na maombi yoyote utakayonambia mimi Allah nipo tayari kuyatekeleza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anainua kichwa chake, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah, waja wako wamesimama muda mrefu, Allah wahukumu.
Watu wakiwa katika uwanja wa hukumu, ndiyo mizani inaletwa, watu wanaiona. Siku ya Kiyama Allah ataondoa pazia, tutawaona malaika, majini. Hapa duniani hatuwaoni. Siku ya Kiyama Allah ataondoa pazia, tutaonana.
Mizani inaletwa, na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam,
mizani inaletwa, walaha kifatani,
mizani ina visahani viwili, kimoja kazi yake ni kwa ajili ya kupima thawabu na kingine ni kwa ajili ya kupima madhambi. Hadi sehemu atapotaka Allah subhanahu wa ta'ala, mizani inawekwa pale. Baada ya hiyo hali, ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kupewa idhni na Allah atawaita manabii.
Manabii waanze kuwaombea ummati wao.
Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam,
kuna manabii watakuja, watu wanawaona, kazi waliopewa na Allah ya kulingania. Nabii anakuja, watu watano ndio wamemwamini.
Wengine wote wamekataa dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna nabii ataletwa, watu wanne ndio wamemwamini. Kuna nabii analetwa, watu watatu ndio wamemwamini. Nabii mwingine analetwa katika uwanja wa hukumu, mtu mmoja ndio kamwamini. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna manabii wengine watakuja, kazi walioifanya ya da'wa hakuna hata mmoja aliyemwamini. Allahu akbar, Allahu akbar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana iyyakum min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka swala na salam zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Na kuhusieni ndugu zangu mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiiona nafsi yako imemwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa hukumuona, umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, unasikia adhana Allahu akbar, Allahu akbar, unasimamisha shughuli zako, unakwenda kumwabudu Allah. Wallahi mshukuru Allah, Allah anakupenda. Wale manabii baada ya kuja na nyumati zao, Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaita masiddiqin, wale ambao walikuwa ni wakweli, wenye sifa ya ukweli hapa duniani, watapewa fursa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama kwa ajili ya kuwaombea watu ambao walikuwa wanastahiki kuingia katika moto wa Jahannama. Lakini wale siddiquna, ndiyo Allah, fulani na fulani na fulani na fulani, na kuomba usiwaingize katika moto wa Jahannama, waingize moja kwa moja peponi. Allah anawakubalia maombi yao. As-siddiquna baada ya kuwaombea watu, Allah atawaita ashuhada, waliokufa fi sabilillah. Mtu kawa kilema kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watapewa fursa ya kuwaombea watu. Na mtu ataanza ndani ya familia yake, fulani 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 fulani, ondokeni katika orodha, ondokeni katika hayo makundi ya watu wa motoni, njooni huku. Huenda yule shahidi aliyepewa fursa ya kuwaombea watu, labda huenda wewe ulikuwa nyuma, utamtaja fulani na mimi nipo huku, njoo, anakuchomoa.
Mtu alikuwa na makosa madogo madogo, mashahidi wanakubaliwa maombi yao. Baada ya hapo, ndugu zangu katika imani, hadithi ni ndefu, waombeaji siku ya Kiyama watakuwa wengi.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia malaika
na watu kiujumla. Mahalu shahidi ninapokusudia ndugu zangu katika hii hadithi, haya maelezo ya nyuma,
kuangalia rehma za Allah namna zilivyo kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
Allah atawaambia viumbe, hebu nendeni motoni, nendeni mkaangalie katika moto wa Jahannama, nani ambaye yupo motoni alifanya katika uhai wa dunia
japo jema moja moja. Watu wataenda katika moto wa Jahannama, watamkuta mtu amekaa pembeni kwenye kona, wala nini? Je, kuna mema ulifanya duniani?
Yule atasema ya kwamba ndiyo. Mema gani? Mimi duniani nilikuwa ninafanya biashara, lakini miongoni mwa sifa nilizokuwa nazo nilikuwa ninawasamehe watu.
Anatolewa motoni hadi katika hadhara ya Allah. Allah huyo anasema alikuwa anawasamehe watu duniani, hadi ya kuwa Allah anafahamu
subhanahu wa ta'ala. Allah anawaambia malaika ya kwamba huyu alikuwa anawasamehe watu duniani, mimi Allah nina haki zaidi ya kumsamehe, msimrejeshi motoni, mpelekeni peponi.
Kafanya jema moja katika uhai wake.
Mwisho wa hadithi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam,
Allah atawaambia hebu nendeni tena motoni mkatafute tafute huko, kama kuna mtu mtampata mwingine. Na Allah anafahamu watu wa motoni na matendo yao.
Watakwenda watakutana na mtu mmoja, ndiyo mtu wa mwisho kutoka katika moto wa Jahannam. Yule bwana atafikishwa mbele ya Allah. Allah atamuuliza, duniani ulifanya nini?
Yule atasema, Allah, mimi duniani kabla ya kufa kwangu niliwaambia watoto, nilipoona alama za kufa zinakaribia, nikakusanya familia yangu
nikaiambia ya kwamba wanangu, mimi ni nani kwenu? Watoto wakasema wewe ni baba, nakupeni usia, nikifa muda wowote mnichome moto.
Mkishanichoma moto, majivu yangu muyaweke,
msubiri siku ambayo patakuwa na upepo mkali, majivu yangu muyagawe mara mbili. Sehemu msubiri siku ya upepo mkali, mpande kwenye mlima
kileleni, upepo umevuma,
yale majivu muyaache yapelekwe na upepo. Na sehemu ya pili ya majivu nendeni baharini, mbali kabisa kule, muyaache yale majivu muyatupe.
Watoto wanamuuliza baba, baba, kwa nini tukuchome na tukufanyie hayo?
Baba anawaambia watoto ya kwamba naam, Kwa sababu mimi baba yenu mnavyoniona sijafanya jema hata moja, na laiti Allah akinishika ataniadhibu adhabu ambayo hatomwadhibu yoyote.
Allah subhanahu wa ta'ala anamuuliza huyu bwana, kwa nini umechukua maamuzi kama hayo ya kuambia watoto wakuchome?
Yule bwana anamwambia Allah, hali ya kuwa Allah anafahamu, Allah, nimeyafanya hayo makhafatuka, ni kwa sababu ya kukuogopa,
kwa sababu ya kukuogopa ewe Allah. Mtu ana hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Angalia maamuzi ya Allah, anamwambia yule bwana ya kwamba tajiri wa kwanza duniani, tajiri wa kwanza duniani na jumba alilokuwa nalo duniani, lile jumba mimi Allah nalifanya linakuwa mara 10, ndiyo jumba lako wewe. Yule bwana anamwambia Allah, atastahzi'u bi Allah, unanitania? Haya maneno ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia maswahaba, pale mliponiona nimecheka,
nilikuwa ninachekeshwa na haya maneno ya huyu mja wa Allah. Huyu ndio wa mwisho kutoka kwenye moto wa Jahannama. Angalia zama tulizo nazo katika jumba ambalo ni kubwa duniani kwa sasa, lile la Dubai, ghorofa 172. Sasa lile ghorofa, hebu leta fikra iwe mara 10, ndio mtu wa mwisho kutoka kwenye moto wa Jahannama.
Itakuwaje wewe ambaye umemfuturisha ndugu yako Muislamu?
Allah atakupa nini siku ya Kiyama? Wewe ambaye umempa ndugu yako daku, kala daku kasema alhamdulillah, nimepewa daku na fulani, nimepewa iftari na fulani, Allah atakupa nini siku ya Kiyama?
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل الباطل وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Allah tunakuomba kila la kheri, Allah tunakuomba kila la kheri, Allah tunakuomba kila la kheri. Allah tuepushe na kila la shari. Allah tusamehe madhambi yetu. Allah stiri aibu zetu. Allah tudumishe katika ibada. Allah tupe afya na nguvu za kukuabudu kwa usiku na mchana. Allah wasamehe Waislamu waliotangulia mbele ya haki. Allah jalia kaburi zao kuwa bustani katika bustani za peponi. Wale waliokuwa katika neema Allah wazidishie neema, na wale waliokuwa katika adhabu Allah waondolee adhabu. Allah na sisi tuliokuwa hai tunakuomba tupe husnul khatima. Allah tunakuomba tupe husnul khatima. Allah tunakuomba tupe husnul khatima. Allah tukubalie swala zetu. Allah tukubalie swala zetu. Allah tukubalie swala zetu. Allah tukubalie sadaka zetu. Allah tukubalie sadaka zetu. Allah tukubalie sadaka zetu. Allah tukubalie saumu zetu. Allah tukubalie saumu zetu. Allah tukubalie saumu zetu. Allah mapungufu yanayopatikana katika ibada tunakuomba utusamehe. Allah mapungufu yanayopatikana katika ibada tunakuomba utusamehe. Allah mapungufu yanayopatikana katika ibada tunakuomba uwasamehe. Wale wanaowafuturisha ndugu zao Waislamu, Allah walipe kila la kheri katika maisha ya dunia, na kesho akhira Allah walipe pepo ya Firdausi birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun
Wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.